Wizara ya Afya imeanza shughuli za upimaji wa wingi wa virusi vya korona katika maeneo ya Kawangware na mtaa wa Eastleigh. Hii ni kufuatia maeneo hayo kutambulika kama mapango ya korona hapa Nairobi. Kawangware ina visa 13 vya maambukizi na Eastleigh ikiwa na visa 11 kufikia sasa. Helen Aura ana mengi zaidi.
Wakenya walijitokeza kwa wingi katika mitaa ya Kawangware na Eastleigh huku foleni zikiwa ndefu. Hii ni baada ya serikali kuanzisha shughuli ya upimaji wa umma huku ikisema ina uwezo wa kupima watu 700 hadi 1000 kwa siku. Kila mmoja alikuwa na nia kujua iwapo yuko sawa kiafya kutokana na mchamko wa virusi vya korona.
Ugonjwa imekuja na imeweka watu wasiwasi, imetia watu wasiwasi.
Na sasa kama mtu kama mimi ikinishika itakuwa ni shida sana. Naomba serikali ikipata dawa, vile nasema ifanye tu shughuli ipate dawa.
Waliojitokeza kupimwa walitakiwa kujiandikisha kisha kupimwa joto na kuchukuliwa sampuli za pua na mdomo.
When the first case came into Kawangware, at this point, that was case number 189. From case number 189, the immediate contacts that resulted from case number 189 is what we call case number 243, case number 244, and you can see these ones are together, which means they must have been somewhere together, they were collected together, and they were put in isolation, in quarantine together, and then tested.
Huku kesi za korona zikiendelea kupanda nchini, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ameendelea kuwasihi Wakenya kuchukulia ugonjwa huu kwa uzito na kuhakikisha wamefuata kanuni zote zilizotolewa na serikali ili kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo. Helen Aura, NTV.